Education, energy, discipline, unity, confidence, aim, talent, interested opportunity and nationality. Hivyo tu basi, na bahati nzuri vyote vimekukuta katika zama ambazo upo katika ubora wako ule ule usiochuja. Ukweli ni kwamba nguvu huisha, na ili uwe nazo nyingi kabla hazijaisha inabidi uzitumie kwa hekima. Kazi ni kwako, maana umefundishwa kuhusu nidhamu. Ikiwa katika elimu kuna fursa, ninaamini utakuwa bora katika interview zote kuhusu kazi, na mojawapo ni ile ya kujiajiri mwenyewe, ambayo hii itakuwa bora zaidi. Ngoja nakuja katika hili. Incredible. Baraka na rehema nyingi ziwe nawe kila wakati, huku ukitambua kwamba zile status huwa hazidumu siku mbili, zinayeyuka ndani ya saa 24. Jipange upya kuwa imara zaidi ya jana. Usichukulie kila kitu ni kicheko kama SYC, mengine ni mazito kuyabeba mgongoni, ila kwa kuwa muda upo, basi tabasamu lako lidumu kila wakati. Kuhusu umoja, tunatambua kwamba ni nguvu. Ile hali ya kujiamini bado ipo, ama utaipoteza ile nuru na lulu katika mwanga ili ukimbilie gizani? Usisahau kumwambia Mungu asante kwa sababu una kipaji ambacho unacho na kuna fursa. Usisahau kuongeza kujiamini katika lile taifa ambalo umepewa, taifa ambalo litakufanya uweze kutambulika zaidi na zaidi, iwe kitaifa ama kimataifa pia. Kwenye barabara kuna mengi, na kila mmoja ambaye yupo njiani hesabu zake ni kufika salama kule anakokwenda. Haijalishi atapita njia ipi, iwe ni ile ya mkato ama barabara kuu. Ukiwa barabara kuu, kuna ile miongozo ambayo ipo, zile taa ambazo hutoa ruhusa ya kwenda, wakati mwingine ruhusa ya kusimama pia ama kupunguza mwendo, lakini zenyewe hubaki pale pale zikiacha gari kwenda, wakati mwingine wavuka kwa miguu kwenda. Zenyewe ni kutoa maelekezo tu. Hivyo wewe kuwa bora zaidi kwa kuyapokea maelekezo na kuyafuata kwa umakini zaidi na zaidi. Elimu ni bahari, elimu ni taa, elimu ni mwanga, elimu ni funguo pia, lakini ni ugumu kutambua funguo uliopewa ni mlango upi inabidi ufungue. Ukishatambua hilo, relax.